Karibu Elite FX TZ, kampuni inayotoa mafunzo na kusaidia katika forex trading. Naomba uchukue muda mfupi kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na video za forex na fursa mbalimbali.
Alright, this is Elite FX. Karibu katika session nyingine ambayo tunajaribu kuelezea market analysis, na kwa siku ya leo tutaelezea vitu vikubwa vitatu. Tutaelezea candlestick, tutaelezea market structure na tutajaribu kugusia vitu fulani katika swala zima la patterns mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea katika soko zima la forex. So kwa kuanza candlesticks, tunaweza tukasema kwa mfano, kutaka kuelewa soko la forex inabidi ujue candlestick ili uweze kuelewa kwamba soko nini ambacho kinaendelea kwenye soko. So ukitaka kuelewa soko bila kusoma candlestick ni sawasawa na mtu ambaye anataka kusoma Kichina au Kijapani au amepewa kitabu cha Kichina au Kijapani lakini haelewi ni jinsi gani ambavyo anaweza akasoma. So inamhitaji asome candlestick au asome lugha ya soko ili aweze kufanya uchambuzi wa soko. So ziko aina kubwa mbili za candlestick. Kuna candlestick za bullish na kuna candlestick za bearish. Nakumbuka nilisha cover huko nyuma kwamba bullish ni nini na bearish ni nini. Na mtu anapokuambia bullish ni aina gani ya candle na bearish ni aina gani ya candle. Kwa haraka haraka kujaribu kucover, bullish ni aina ya soko ambayo linatoka chini linapandisha juu, na bearish soko linatoka juu linashuka chini. So unapokuwa unaongelea candlestick ni lazima uelewe kwamba candlestick zina parts kubwa mbili. Kuna body ya candlestick na kuna part nyingine ambayo inakuwa ni kama wick au vimishale. Wengine jaribu watu wanasema vimishale, wengine wanasema vimistari. It's all the same, lakini it's a wick. So mtu anapokuambia this is the bullish candle, mara nyingi ni candlestick ambayo inakuwa inatoka chini inapandisha juu. So hata kuwa formed kwake inakuwa inajifungulia chini na inaenda kujifunga juu. Yaani inajifungulia chini inapandisha afu inaenda kujifunga kwa juu. Na unapoongelea bearish candlestick, ni candlestick ambayo ina form juu, inaanzia kuform juu au inafungulia juu then inakuja kufungia chini. So moja kwa moja bearish candlestick ni uelekeo wake unakuwa ni chini na bullish candlestick uelekeo wake unakuwa juu. So kwa haraka haraka naomba nielezee faida mbili tatu za candlestick. Candlestick zinatusaidia, ni kama lugha ambayo inatumika kulisoma soko na kulielewa. So bila ya candlestick huwezi ukaelewa soko linasema nini au nini ambacho kinatokea au nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini uzuri mwingine wa candlestick ni moja ya mifumo mirahisi ambayo inatumika kufanya analysis katika soko zima la forex. Faida nyingine ya candlestick, candlestick unaweza ukaijumuisha na njia nyingine za kufanya analysis katika soko zima la forex. Cha tatu, unaweza ukacombine na other means au other techniques kwa ajili ya kufanyia analysis. So naomba nielezee kwa haraka haraka historia ya candlesticks na candlesticks zimetokea wapi. Hauwezi kuongelea au kutaja historia ya candlestick bila kuongelea taifa la Japan. Japan ndio waanzilishi wa mfumo huu wa kuelezea soko au kuchambua soko kwa kutumia mfumo wa candlestick. Na hii inaturudisha katika mwaka 1654 ambapo zao kubwa la mchele lilikuwa linaongoza katika nchi ya Japan. So baadhi ya watu walikuwa wanatumia candlestick kujaribu kuonyesha mahitaji na upatikanaji wa bidhaa hii ya mchele ambayo ilikuwa kule Japan. So wakagundua njia hii ya candlestick kama ni moja wapo ya njia nzuri kwa ajili ya kulielezea soko na kuweza kufanya analysis kwamba nini ambacho kimetokea. So baada ya hapo ndo mataifa mengine kama Marekani ndo yakaja kuadapt mfumo huu wa candlesticks na wakaja kutumia kama njia za kufanya analysis katika masoko yao makubwa ya fedha. Kitu kimoja ambacho unapaswa kukumbusha na unapaswa kujua, mfumo huu wa candlestick unaweza ukatumika kama strategy yenyewe kama yenyewe kwenye kutrade. Kuna baadhi ya watu wanaweza kutumia candlestick pekee kutrade, wakiona labda candlestick zimeonekana katika support au resistance, wakajua kwamba hapa soko litageuza, so wakatake trade na maisha yakawa marahisi kwao. Lakini ni vizuri kucombine kwamba mfumo huu wa candlesticks na mifumo mingine kama ya support and resistance ili kupata trade nzuri na za uhakika, kwa sababu a good trader always tunasema kwamba ni traders ambaye anaweza akawa na mifumo miwili au mitatu ya kuchambua soko, na mifumo yote hiyo miwili au mitatu ikakubaliana kwamba hapa kuna opportunity ya kuuza au hapa kuna opportunity ya kununua. So kwa haraka haraka, kwa kuanza, nitaanza kuelezea kundi la kwanza la candlesticks au formation ya kwanza ya candlesticks ambayo tunaweza tukasema ni engulfing. Engulfing hii tunaweza tukasema ni aina ya candlesticks ambayo tunasema this is the reversal candlestick. Yaani ni candlesticks ambazo zinatokea na zikitokea zina tabia kutuonyesha kwamba soko zinageuza uelekeo wake. So ziko aina mbili, kuna bearish engulfing na kuna bullish engulfing. Tunapoongelea bearish engulfing kwamba soko lilikuwa linafanya bullish movement, so limefika sehemu fulani linahitaji kugeuza au kubadilisha uelekeo wake kuja kuwa bearish movement, kwamba soko lilikuwa linapanda na linakaribia kubadilisha uelekeo wake kuanza kushuka. So bearish engulfing kuna kuwepo na ka candlestick cha kwanza ambako kanakuwa na ukubwa fulani ambako kanakuwa ni bullish au kanakuwa kanapandisha juu, then inakuja kutokea candlestick nyingine ambayo inakuja kuiziba au bodi yake au urefu wa candlestick hii unakuwa umeizidi ile candlestick ya kwanza ambayo ilikuwa ni bullish. So kama ukiona hivi kwamba candlestick ilikuwa bullish imekuja kuzibwa na candlestick ya pili ambayo ni bearish, so that's tunasema hiyo ni engulfing au soko imefanya engulfing. So once ukiona kitu kama hicho tunajua kabisa kwamba soko linakaribia kubadilisha uelekeo wake. So unaweza ukaona mifano mbalimbali ambayo imesha kutokea engulfing kama hivyo ambavyo unavyoweza kuiona hapo kwenye screen yako. Lakini aina ya pili tunasema ni bullish engulfing. Bullish engulfing ina maana candlestick ya kwanza inakuwa is a bearish, yani ni candlestick ya kushuka, then inakuja kufunikwa na candlestick ya pili ambayo inakuwa ni bullish candlestick. So kwenye hii candlestick ya pili ambayo inakuwa ni bullish inaziba body nzima ya ile bearish candlestick. Na tukiona kitu kama hichi kimefanyika tunasema market imefanya engulfing. So kama soko lilikuwa linashuka na limebadilisha uelekeo wake linakuwa linapandisha. Unaweza ukaona mifano mbalimbali kwenye screen yako kama hapo ambapo unaweza ukaona. So kundi la pili ambao la candlestick tunasema ni doji. Doji ni aina ya reversal candlestick, kwamba ni candlestick ambazo zikitokea zinatuonyesha kwamba soko linakaribia kubadilisha uelekeo wake. So it's depend kwamba inatokea wapi, either kwenye support au kwenye resistance. So doji kama doji inakuwa haina body, inakuwa tu ni wicks, na mara nyingi inakuwa inatengeneza structure kama ya msalaba. That means kwamba price ilipofungulia na ilipofungia ni pale pale. So kuna equal balance kati ya buyers na sellers, kwamba hawa wanapandisha soko juu na hawa wanashusha soko chini. So nguvu zao ni sawa, ndio maana unakuta kwamba wanashindwa kupandisha zaidi au wanashindwa kushusha zaidi. So ina maana kwamba nguvu zao zimelingana, ndio maana doji inakuwa inatokea. So ikitokea hivyo moja kwa moja tunajua kabisa kwamba soko linabadilisha uelekeo. Kama ina maana kwamba it was a bullish, kwamba soko lilikuwa linapandisha ikatokea doji, ina maana kwamba uwezo wa kupandisha haupo, ina maana soko linakaribia kugeuza kushuka. Na kama imetokea kwamba bears ndio walikuwa wanalishikilia soko na imetokea doji, ina maana nguvu yao imeshalingana na nguvu ya bulls. So at any time soko litabadilisha uelekeo na litaanza kupandisha. So kwenye kundi la doji kuna aina nyingine ambayo inaitwa dragonfly. Dragonfly mara nyingi inakuwa inatokea kwenye is a bullish candlestick ambayo inakuwa inatokea kwenye support au inatokea chini. So sellers wanakuwa wanashikilia soko au bears wanakuwa wanashikilia soko, na inafika sehemu nguvu zao zinakaribia kuiana, so soko linakaribia kuanza kupandishwa. So ndo dragonfly inatokea. So na mara nyingi candlestick kama hii dragonfly inatokea kwenye support. So inapotokea tunajua kabisa soko linabadilisha uelekeo na litaanza kupandisha. So unaweza kuona mfano kama hapo ambapo umeonekana. Aina ya pili ni gravestone doji. Gravestone doji ni aina ya bearish candlestick na mara nyingi inakuwa inatokea kwenye resistance, kwamba soko it was a bullish, na unapoona imetokea gravestone doji unajua kabisa kwamba soko litabadilisha uelekeo wake na litakuwa bearish. So once you see it kwamba kuna iko equilibrium ya power kati ya buyers na seller, na imetokea iko equilibrium katika while bulls walikuwa wameshikilia soko. So at any times bears watashikilia soko na watalishusha chini. So kama unavyoweza kuonekana kwamba bulls walikuwa wameliongoza soko, then ikatokea hiyo gravestone doji, soko likabadilisha uelekeo. Aina ya Ya tatu ya candlestick ambao kundi la candlestick tunasema ni morning star. Morning star ni mfumo wa candlestick tatu ambazo zinakuwa formed. Candlestick mbili zinakuwa zina body sawa ambazo zinakuwa zina urefu sawa, na kunatokea na kicandlestick fulani kidogo hapo katikati. So kile kikendo kinakuwa ni reversal, na kwa mfano morning star inaanza kwa bearish candlestick, inakuja kibearish kidogo tena kinatokea, alafu then inatokea candlestick ya bullish. So unajua kabisa kwamba soko linabadilisha uelekeo from bearish to bullish. Na evening star inakuwa ni vice versa ya morning star, kwamba candlestick ya kwanza inaanza ni bullish, then inatokea candlestick ya pili ambayo inaonyesha kwamba soko linabadilisha uelekeo, then candlestick ya tatu ambayo inatukamilishia pattern ya evening star, so soko linaanza kuwa bearish. So this is ni bearish patterns candlestick, na mara nyingi ikitokea ina maana kwamba soko litakuwa linashuka. So kundi jingine la candlesticks ambayo tunaweza tukalielezea ni hammer. Hammer is a bullish candlestick, na mara nyingi inakuwa inatokea kwenye support. Inaitwa hammer kwa sababu inakuwa na kimkia au kiwick au then kinakuwa na kibodi kidogo, so kinakuwa kama kinyundo, ndio maana inaitwa hammer au pin bar. So this is the bullish candlestick, kwamba ikitokea inamaanisha kwamba soko linabadilisha uelekeo na litaanza kupandisha. So ikitokea kwenye sehemu kama kwenye support au chini kwamba bears wameshikilia soko afu katokea, ina maana kwamba soko litakaribia kubadilisha uelekeo wake. So kama unavyoweza kuiona hapo kwenye screen yako. So aina ya nyingine inaitwa shooting star au bearish pin bar, na mara nyingi inakuwa na wick juu afu na body ambayo ni bearish. So this is the bearish candlestick, kwamba inatokea pale ambapo bulls wamelishikilia soko. So inapotokea hii shooting star ina maana kwamba bulls wamezidiwa na bears wanalishikilia soko muda sio mrefu. So once ukiona hivyo unajua kabisa kwamba soko linakaribia kubadilisha uelekeo. So aina ya tatu tunasema ni harami pattern au watu wengine wanaita inside bar. Harami patterns, harami kwa Kijapani ni kama mama na mjamzito au ujauzito. So kuna kuwepo na candlestick ya mama au candlestick moja kubwa, then na kuwepo na candlestick nyingine ndogo. Inavyoaminika kwamba ile candlestick kubwa ndio imezaa ile candlestick ndogo. So candlestick ya kwanza inakuwa maybe let's say kwamba ni bearish candlestick, then inazaa mtoto ambaye ni bullish. So once ukiona maana kwamba bears walikuwa wameshikilia soko na ikazaliwa mtoto ambaye ni bullish, then soko linabadilisha uelekeo na kuanza kupanda. Lakini ikitokea kama ni bearish, ina maana candlestick ya kwanza ina maana ilikuwa ni candlestick mama, ina maana ilikuwa ni bullish, then ikazaa mtoto ambao ni bearish. So soko litabadilisha uelekeo kuelekea kule ambapo candlestick mtoto inakuwa inatokea. So unaweza ukaona application yake kama hivyo. Kundi jingine la candlestick tunaita tweezer top au tweezer bottom. Tweezer top kama unavyoona ni top, inatokea kwenye resistance, na mara nyingi inakuwa ni bearish candlestick patterns, kwamba ikitokea ina maana uelekeo unaoelekea itakuwa ni bearish au soko litashuka. Na tweezer bottoms ni candlestick mbili ambazo zinakuwa zina body sawa na zinatokea kwa pamoja. Yaani candlestick ya kwanza ina form, ya pili ina form, lakini zinakuwa zina body sawa na zinaelekeana. Lakini sifa body ya candlestick ya kwanza na candlestick ya pili lazima zipishane. So once zinapotokea, na maana soko linabadilisha uelekeo kutoka kwenye candlestick ile ya kwanza ambayo ilikuwepo kwenda kwenye candlestick ya pili ambayo imekuwa formed. So hizo ni baadhi ya candlestick ambazo nimejaribu kuzielezea. So utakuwa unajaribu kuzirevise na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo zinakuwa applicable kwako. So kikubwa cha muhimu ambacho utakuwa uangalie kwamba ni is it a bearish candle or a bullish candle, na ikitokea inamaanisha nini. Mara nyingi candlestick ambazo zinakuwa zina form mbili mbili au pattern mbili mbili, candlestick ya kwanza inakuwa ina labda kama ni bulls ya kwanza ikitokea bears, ina maana ile ya pili ndio itaonyesha uelekeo wa soko. So hizo ni candlesticks ambazo zinakuwa mara nyingi zinaonyesha reversal. Lakini zipo aina nyingine za candlesticks ambazo zinakuwa zinaonyesha momentum. Ukiona candlestick ambayo imekuwa formed na ina body ndefu, haina wick, ina maana kwamba hiyo ni candlestick ambayo inaonyesha momentum. So mara nyingi hata kama ikitokea kwenye support au kwenye resistance, ina maana kwamba market haina matarajio ya kufanya reversal au kugeuza.
So you better be careful kwamba soko lina nguvu huko linapoelekea, so either ulifuatishe huko linapoelekea au uamue kuachana nalo. So aina ya pili, kitu cha pili ambacho tulisema kwamba tutakicover kwenye session ya leo ni market structure. So tunapoongelea market structure tunaongelea formation ya soko au uelekeo wa soko, jinsi ambavyo unavyokuwa unaenda. Kuna mielekeo mitatu ya soko au kuna aina tatu za market structure. Kuna trending market, kuna ranging market na kuna choppy. Unapoongelea aina ya kwanza ya market ambayo ni ranging market, ina maana ambayo ni trending market, sorry, ina maana ni market ambayo either inapandisha au inashuka, au either ina trend up au ina trend down, au either ina move up au ina move down. So kama market ina trend, labda tuseme ni uptrend, that means kwamba itakuwa juu kunazidi kuwa juu na chini kunazidi kuwa juu, juu kunazidi kuwa juu na chini kunazidi kuwa juu, juu kunazidi kuwa juu na chini kunazidi kuwa juu. Au wakati fulani tunasema ni higher highs, highest low, higher highs, highest low, highest highest, highest low. Ndio maana mara nyingi unakuta kwenye market kama hapo unavyoona kwenye screen yako imewekewa HH H low, HH H low, HH H low. Ina maana kwamba market ina trend up, kwamba juu kunazidi kuwa juu na chini kunapungua kuwa juu. So ukiona soko linaenda hivyo, ina maana that means kwamba soko lina trending, is going up. Na ukiona soko linafanya low high low low, kwamba chini kwazidi kuwa chini na chini kwazidi kuwa chini zaidi, kwamba ina maana kwamba soko linakuwa linashuka. Ndio maana kama hapo unavyoona kwenye screen yako low higher low low, low highest low low, low highest low low. So ni vizuri unapokuwa unataka kufanya analysis kujua kwamba is it a trending market, na unajua kwamba ni trending market. Je, market inatengeneza higher higher highest low, higher higher highest low, au market ina down trend ambayo inatengeneza low higher low low, low highest low low, low highest low low. So inakuwa ni rahisi kule kwenye kingo zake kuchora trend line na kuweza kuanalyze kwamba hii ni types ya trend market na soko linakuwa linapandisha au linashuka. So kwenye kuchora trend line ambayo nilielezea kwenye session ya part 1, unaweza ikawa simple kama ukijua kabisa kwamba hii ni trending market. Aina ya pili ya soko tunasema ni ranging market, ambayo aina hii ya soko linakuwa haliendi juu au halishuki chini. It's not uptrend or downtrend, ila soko linakuwa linacheza katika support na resistance, kama unavyoweza kuona kwenye screen yako kwamba soko halipandishi, ila linakuwa linaenda sideway, yani upande upande, linaenda chini linashuka juu, linaenda chini linashuka juu, linaenda chini linashuka juu. So that's how market inakuwa inafanya, inaenda kwenye support resistance, support resistance, support resistance, yani soko linakuwa linaenda in a flat way au upande upande. Aina ya mwisho tunasema ni choppy market. Choppy market ni aina ya market ambayo haieleweki kwamba ni trending au ni ranging. So sometimes ina range, sometimes ina trend, sometimes ina range, ina trend. So inakuwa haieleweki, ndio maana imepewa jina la choppy market kama ambavyo unaweza kuona kwenye screen yako. Lakini kwenye trending market ukiona kwamba market ina trend, ina maana unakuona ni rahisi kabisa kuchora trend line. So tumalizie part ya mwisho ambayo ni patterns. Ziko patterns nyingi kwenye kufanya analysis. Kuna patterns ambazo zinaitwa double top kama ambavyo unaweza kuziona, na kuna patterns ambazo zinaitwa head and shoulder. So tukianza na double top, ina maana kwamba price inagusa resistance, inarudi inagusa resistance na inashindwa kuvunja. So that means inabadilisha uelekeo wake na kuanza kushuka. Na kitendo hicho kinaweza ikatokea kama hicho kimetokea kwenye resistance, lakini kinaweza ikatokea pia kwenye support, kwamba price imegusa support imeshindwa, imegusa tena support imeshindwa, so ikabadilisha uelekeo wake na kupanda. Ina maana kwamba hizo ni support au resistance ambazo zimeshindwa kuvunja. So kuziona hizi pattern ni mara nyingi ni vizuri kuchora support and resistance na kujua kwamba price iko sehemu gani, inakaribia support au inakaribia resistance. Patterns nyingine ni kama head and shoulder, kama ambavyo uliweza kusoma wakati ulipokuwa mdogo kwamba head and shoulder, najua kwa mchezo wengi tumecheza. Kwa market inakuwa inatengeneza patterns kama ya kichwa na mabega. So ukiona hivyo kwenye resistance, that means head and shoulder is a reversal, kwa maana price itageuza uelekeo wake. Kama it was bullish itakuwa bearish. Kama double top it was bullish, it was bearish. Kama itokea double bottom, that means it was bearish, inaanza kuwa bullish. Na kama head and shoulder itokea from bottoms au kwenye support, na maana kwamba itageuza na kuwa bullish.
Ziko candlestick nyingi, so hizo ndo nimejaribu kuzicover, lakini ziko nyingi kama ambavyo unaweza kuziona hapo. So utajaribu kuziangalia nyingine na kujaribu kuzifanyia analysis. Thank you. Na huo ndo mwisho wa session yetu ya leo. Kama kawaida, ukiwa na swali, msaada au elimu zaidi, unaweza ukawasiliana na sisi kwa kupitia 0655 220 507. This is Elite FX. Karibu sana. Alright. This is Elite FX. Karibu katika session nyingine ambayo tunajaribu kuelezea market analysis, na kwa siku ya